Karibu katika The Talk to God. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715303135. Na leo tunaenda kuangazia hadithi ya 21, Yusufu anachukiwa na ndugu zake. Karibu. Tazama namna mvulana huyu hana furaha wala tumaini. Je, unamjua huyu ni nani? Ni Yusufu. Ndugu zake wamemuuza kwa wanaume hawa wanaokwenda Misri. Huko Yusufu watafanywa mtumwa. Je, wajua ni sababu gani ambazo ndugu zake walifanya ubaya huo? Je, wataka kujua? Basi kaa vizuri nikujuze. Ndugu zake Yusufu walikuwa na wivu sana. Yakobo baba yao alimpenda mno Yusufu. Basi baba yake Yusufu alimpendelea kwa kumshonea vazi refu ambalo ni zuri sana. Yusufu akafurahi. Ndugu zake wakubwa 10 walipoona namna Yakobo alivyompenda sana Yusufu, walianza kuwa na wivu na kumchukia sana Yusufu. Lakini kulikuwa kwa sababu nyingine pia ya kumchukia ndugu yao Yusufu. Yusufu aliota ndoto mbili. Katika ndoto zote mbili za Yusufu, ndugu zake walimpigia magoti. Basi Yusufu alipowasimulia ndugu zake ndoto hizo, chuki yao iliongezeka zaidi na kuwa maradufu. Basi siku moja ndugu zake wakubwa Yusufu walipokwenda kuchunga kondoo za baba yao, basi huku nyuma Yakobo alimwambia Yusufu aende kuona kama ndugu zao wako salama. Ndugu za Yusufu walipomwona Yusufu akija, wengine kati yao walisema, tumuue. Lakini Reubeni, ndugu mkubwa wao wote, alisema tusifanye hivyo. Badala yake wakamkamata Yusufu wakamtupa katika shimo kavu. Karibu na wakati huo, wanaume fulani wa Ishmaeli wakaja. Yuda akawaambia ndugu zake hivi, na tumuuze kwa Waishmaeli hawa. Ndio wanavyofanya, wanamuuza Yusufu kwa vipande 20 vya fedha. Lo, walikuwa bila huruma kama nini, wakaamua kumuuza ndugu yao. Basi ndugu zake wakarudi nyumbani na wakamwambia baba yao. Je, unajua walimwambia nini? Je, wataka kujua? Basi kaa vizuri nikujuze. Basi ndugu zake Yusufu hao walichokifanya ni kwamba wanamuua mbuzi na kuchovya vazi zuri la Yusufu katika damu ya mbuzi huyo. Kisha wanampelekea Yakobo baba yao vazi hilo na kusema, tumeona hili, hebu litazame kama ni vazi la Yusufu. Yakobo anaona hivyo, mnyama mkali amemuua Yusufu, analia. Hivi ndivyo ndugu za Yusufu walivyotaka baba yao afikiri. Yakobo anahuzunika sana, anaomboleza siku nyingi, lakini Yusufu hakufa. Basi tuone aliyompata Yusufu kule alipopelekwa. Tukirejea katika kitabu takatifu cha Biblia kinaeleza zaidi katika kitabu kile cha Mwanzo 37 katika aya ya kwanza mpaka 35, nayo inasema, Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake na baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israel akampenda Yusufu kuliko wana wote, maana ni wana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mikanda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, Na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake akawaambia, je, kweli wewe unatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukae kama ndugu zako hawajambo, na kundi nalo hilo ni salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali niambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana aliwasikia wakisema, twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamuona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Reubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue. Reubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyoko nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu walipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu walioivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika. Na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmael wanakuja kutokea Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, tumuuze kwa hawa wa Ishmael, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midian, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kutoka katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmael kwa vipande vya fedha 20.
Brothers! Help me! Please! Brothers! Brothers! Help me!
Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Akarudi Reubeni birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika. Akararua nguo zake, akarudi kwa ndugu zake, akasema, mtoto hayumo, nami niende wapi? Wakatwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sivyo. Akaitambua, akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruriwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi.
Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa. Akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Naam, na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya 21 ya Yusufu anachukiwa na ndugu zake. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 303135. Nikusihi tu usikose kufuatilia hadithi nyingi katika The Talk to God kupitia kitabu takatifu cha Biblia. Mpaka wakati mwingine, asante.